Kwanza kabisa naomba niwashukuru wote ambao mmefika hapa, tujipigie makofi mengi tafadhali. Niwashukuru mgeni rasmi, kijana wangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kuweza kufika hapa, na mara baada ya kupata taarifa hii asubuhi ya leo nikawauliza hawa, nani ni mgeni rasmi hapo? Akaniambia ni Mheshimiwa Ridhiwani. Na nakushukuru sana, haujawa mgeni rasmi ambaye ni hewa. Na kama ungekuwa mgeni rasmi ambaye ni hewa, ningekutumbua bila kukuonea huruma. Ndugu zangu, nchi hii tumechezewa mno. Tena tumechezewa kweli kweli. Lakini ili kusudi taifa letu liweze kusonga mbele, tunahitajika kuiweza kuipromote nchi yetu effectively. Nalisema hili kwa sababu ninaamini Watanzania, nchi yetu hii ina malighafi nyingi mno. Kuna waandishi wa habari hapa wapo, kuna wasanii hapa wapo. Tuwatumie ili kusudi kesho na kesho kutwa waweze kutupeleka vizuri huko katika mataifa yetu ambayo tunaenda kuyatembelea. Na kila siku ninapozungumza swala la utalii hili, sijui kuna watu hawanielewi. Itafika wakati waziri mwenye dhamana husika, kwanza mmemfikishia hili, nataka nijue mmemfikishia hili na kwa nini hajaja, na kama hajaja atapataje mawazo ya Watanzania? Nikimtumbua mtanionea, mtasema mmemwonea. Haya mambo ni ya kuzungumza. Kijana wangu Ridhiwani, ubarikiwe. Nasikia una kipindi sasa, sijui utanioje hata mimi. Na nayasema haya kwa sababu ulipochagua sio sehemu mbaya. Tunataka Watanzania muwe na moyo wa huruma, muwe na moyo wa kujitolea. Na nawashukuru hata waandishi, mnapokuwepo hapa pelekeni hata taarifa huko. Kuna masuala ya utalii. Nimemwona Miss Tanzania 2018. Hebu uje kupata mkono wa rais hapa. Simama. Habari ya kwako. Thank you very much. Umeniwakilisha vyema, hujanitia aibu. Nilikuwa nakufuatilia. Kama nisingekufuatilia ungejibu hovyo hovyo. Ungekuja huku ningempa hata Mona Lisa Miss Tanzania 2018. Umefanya jambo zuri la kuweza kuipenda nchi yako. Na haya ndio mambo yanayotakiwa Watanzania. Nisionekane kuwa mzungumzaji sana, kwa sababu ninaamini Watanzania ni watu wasikivu. Nimemwona kijana wangu Remotus. Remotus upo? Simama basi wapungie watu mkono. Na waonaga kwenye mitandao yao huko wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Kwa hiyo ukamsalimia hata kijana mkuu wa mkoa, mfikishie taarifa hizi kwamba kuna redio ambayo imezinduliwa kwa ajili ya kuweza kuipromote nchi yetu. Ninawapenda sana Watanzania, ninawashukuru. Nimeangalia hata bajeti yenu imeniridhisha. Mheshimiwa Ridhiwani na maji tu pale, na wengine mnakula vitumbua na juisi. Hawa wa Kenya wanajua bajeti kweli kweli. Nilifikiri labda mtakuwa mmepika mabiriani huko, mabiriani ambayo pengine angegharimu hata kuwaajiri waajiri watatu, au kutengeneza barabara ya kwenda kwenu Kenya kule kilomita hata karibia 50. Lakini umefanya vizuri, well done. Nipe mkono. Siwezi nikakutumbua. Naendelea kukufikiria fikiria. Tukimaliza uchaguzi, hata wewe ukiingia kwenye utalii sio mbaya. Mpigeni makofi huyu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.